Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmiddin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Amma ba'd. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi chako, kipindi kipya kabisa, kipindi cha Fatawa Mitandaoni. Kawaida tumezoea kipindi cha Uliza Ujibiwe ambapo mnapiga simu alafu mnajibiwa maswali yale ambayo mmeuliza moja kwa moja kupitia simu zenu. Lakini leo katika kipindi hiki hatupokei simu zozote. Yaani usipige simu kadhania itapokelewa. Leo hatupokei simu yote, bali rununu yako ama simu yako ndo ambayo itakufanya wewe uulize swali alafu litakuwa linajibiwa, kwa sababu tunataka, kuna maswali mingi ambayo yanatujia kupitia njia ya WhatsApp, kupitia njia ya Facebook, lakini bilasif hakuna ambaye anayajibu katika tukiwa hewani. Kwa hivyo tumeamua kuweka kipindi hiki kwa ajili ya hilo, kuwa tutajibu maswali yote ambayo yanaulizwa kupitia njia za mitandaoni kwa ajili ya wale ambao hawana uwezo wa kupiga simu. Tunawajibu maswali yao ambao wameweza kuyauliza. Kipindi hiki kitakuwa kinakuja kila siku Jumatatu kuanzia saa 3 hadi saa 4, na naye Sheikh wetu Sheikh Hamza pengine kupatia nafasi wa mkoa wa watazamaji wetu, kisha tuende moja kwa moja kwenye mada yetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahji ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam, karibu.
Shukran sana Sheikh Hamza kwa hili. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, narudia tena maswali ya leo ama mambo ambayo tutakuwa tunayajibu ni maswali ambayo yametumwa kupitia WhatsApp. Kwa hivyo kama ulikuwa kuna swali lako umewahi kulituma Africa TV, basi leo ndio siku ya kulisikiliza ama kusikiliza jawabu lile. Na iwapo wewe pia una swali na kukera, basi unaweza ukatutumia. Hatupokei simu leo, tunasoma ujumbe peke yake. Kwa hivyo ungana nasi hadi tamati ya kipindi chetu. Moja kwa moja Sheikh wangu Sheikh Hamza, leo bana hatupokei simu, lakini tutajibu maswali ambayo watu wameweza kuyauliza, maswali ambayo yanawatatiza watu.
Naam. Insha Allah.
Mmoja hapa anasema, assalamu alaikum, naitwa Halima Isa, niko Tanga. Sheikh, naomba uniambie halali juu ya hili.
Naam.
Swali linaenda hivi: mume wangu alikuwa amezaa na mwanamke, lakini kwa sasa anataka kufunga ndoa na huyo mwanamke. Alivyonioa mimi hakuwa na nyumba. Tulinunua kiwanja tukajenga, na Mungu akatujalia kujenga nyumba nyingine. Ile nyumba ya zamani ina vyombo nilivyonunua kwa pesa yangu mwenyewe, lakini naambiwa hiyo nyumba na vyombo vyangu, anaambiwa ni haki ya huyo mtoto na mama yake. Je, Sheikh, hii ni haki?
Swali linavyoonekana ni refu, lakini pointi ni moja ambayo ni kuulizia, je, vile vyombo vyake alivyonunua kwa pesa yake, ana haki huyu mke mwingine aliolewa na huyu mume kuvitumia vile vyombo kama ni vyake?
Ndio. Point ni moja. Ndio. Aje mke mdogo pamoja na mtoto wake na vyombo vimenunuliwa na mke wa kwanza.
Wavitumie vile vyombo? Hii kwa uwazi, kwa dhahiri iliyopo, namna swali lake alivyoliuliza na alivyojieleza kwamba vile vyombo ni vya kwake na ni mali yake.
Ndio.
Huyu mke ameolewa na huyu mume, ana haki kwa huyu mume, lakini hana haki kutumia vile vyombo vya yule mke mwingine pasina ridhaa yake.
Mke wa kwanza. Ndio.
Kilicho kikubwa pale ni yeye kuomba ridhaa, kama ni mume kumuomba huyu mke mwingine avitumie hivi vyombo au ampatie vyombo vyake na wala asivitumie kwa ulazima au kwa ubabe, kwa sababu atakuwa ametumia haki ya mtu pasina ridhaa yake, na katika Uislamu hatutaki kufanya hivyo.
Kwa hivyo ni makosa alivyofanya.
Kwa ni makosa, hana haki ya kuvitumia vile vyombo muda wa sio vya kwake, na huyu anadai kwamba ni vya kwake. Kama ni vya kwake kweli, hana haki huyu mke mwingine kuvitumia bila ya ridhaa yake.
Tayeb, sawa sawa.
Naam.
Na ikiwa najaribu kuongeza hapa.
Naam.
Na ikiwa wamechanga pamoja kununua hivi vyombo.
Kama mume anashare na mke anashare, ni kitu tu cha kukubaliana, kuelewana.
Cha kuelewana, ndio.
Bwana, mimi nilishare hapa, naweza nikakurudishia gharama ulizozitoa, au nikakupatia vyako vyote tukagawana, au nikawa kama unaweza karidhia wewe akatumia mwenzako. Hivyo ni vitu vya kawaida, lakini isitumike ubabe katika kumnyang'anya, kwa sababu labda imetokea mapenzi yamehamia upande wa pili na huku yameisha, ikawa ni sehemu ya kumnyongesha na kumtia katika simanzi na huzuni zaidi.
Okay.
Hapana.
Sawa sawa. Shukran sana Sheikh.
Naam.
Kabla sijasoma swali la pili, kuna habari ambayo imeenea mitandaoni hasa katika nchi ya Kenya.
Naam. Ndio.
Nchi ya Kenya, janga hili la corona limeathiri zaidi Afrika Mashariki kuliko nchi zingine zozote. Na usiku wa kuamkia jana, ni Jumapili, kulikuja message ambayo inasema kuna mtoto amezaliwa, lakini hatujaonyeshwa huyo mtoto wala haijulikani message imetoka wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Unasema kuna mtoto amezaliwa, baada ya kuzaliwa akazungumza.
Ndio.
Tena wanasemekana sijui mtoto huyo hana mikono wala hana miguu, kitu kama hiyo, lakini ni message ambazo zipo na ambazo hazieleweki. Mtoto huyo akatamka kwa maneno na kuzungumza kimiujiza, akasema bana, dawa ya corona ili watu wapoe basi wanywe chai kabla ya alfajiri, uamke unywe chai na majani mingi, alafu uchemshe unywe chai, watu wote wa familia wanywe chai, corona haitakupata.
Ndio. Haitokupata.
Na watu wakaamshwa sana. Nimepata jumbe kwa watu wameamshwa sana, watu wameweza kunywa chai sana, sijui imekuwaje kuwaje.
Kunywa,
Swala kama hili, na hatujamuona huyo mtoto, na kuna habari anasema amezaliwa Mombasa, wengine wamesema amezaliwa sehemu nyingine inaitwa Lamu, wengine wamesema amezaliwa sehemu nyingine inaitwa Kilifi. Yaani kuna habari nyingi ambazo hazieleweki. Je, Sheikh, kuhusiana na hili itakuwa ni vipi?
kwa maana ya kwamba hata habari yenyewe haijulikani ilikotoka. Hili ni la kwanza.
Haijulikani ilikotoka. Ndio.
Pili, ikiwa haijulikani ilikotoka, itakuwa haijulikani msemaji na pia itakuwa haijulikani hata ukweli wake. Yaani kila kitu kilichopo katika hii habari, yani kwa mlolongo inavyokuja ni uongo, na hatufai kutumia uongo katika kuthibitisha mambo.
Kwa hivyo
Hili ni jambo la kwanza.
okay.
Pili, haya ni mambo ambayo ni ya kuzua. Katika kipindi kama hichi panazuka mambo mengi ambayo kila mmoja atajidai yeye ni mganga, kila mmoja atajidai yeye ana makarama, kila mmoja atajidai yeye anajua utabibu na anaweza akagundua kinachoweza kuwaokoa watu na majanga kama haya. Vitu kama hivi havitakiwi watu kufikia katika sehemu kama hii, kwa sababu swala la maradhi kama haya kwanza si ya kufanyia maskhara, ni yako. Kuna watu ambao wanafani ambao wamesomea na wanashughulika na jambo kama hili, waachiwe hawa kuliko na kuzua huku na kule na kuzua taharuki kwa watu, wakalishwa vitu ambavyo havistahiki au wakamezeshwa vitu ambavyo havifai na vikawasababishia madhara mengine. Kwa ujumla ni kwamba kwanza kwa kipindi kama hichi hatufai kupokea habari zilizokuwa kuna.
Sawa sawa. Kwanza Sheikh, lilasif mimi nilikuwa kwenye grupu ambalo ni watu ambao tumesoma sekondari pamoja.
Naam.
Anasema Waislamu wameamini sana swala hili, yani sisi ndo ambao tumeingia katika mtego huu tukanywa chai sana kuliko dini zingine zozote.
Sasa kipindi kama hichi na vinginevyo, kwanza Muislamu anatakiwa ni mwerevu. Mwerevu kwa maana kwamba jambo linapokujia kabla hujalifanyia kazi, unataka kwanza ulichunguze, na ulichunguze kupitia viegezo vya kuchunguza jambo. Jambo la daktari inatakikana watakalotakiwa kulichunguza ni madaktari, sio wewe mtu chochoroni huko ukajinywea kile utakachokisikia kwenye mitandao, matokeo yake unadhurika, badala ya kujiokoa na janga kama hili unajizidisha kujitia katika majanga mengine. Kwa hiyo Muislamu anatakikana awe na tahadhari na kila kitu.
Naam, sawa sawa. Naam, shukran sana. Nadhani mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa swala hilo.
Naam.
Kumbuka kwamba kipindi hewani ni kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Kwa hivyo iwapo unatutazama kupitia Facebook unaweza ukaandika swali lako na tutakujibu moja kwa moja, na iwapo unatutazama unaweza ukatupigia sio kupiga simu samahani, unaweza ukatutumia message kwa namba yetu ya WhatsApp ambayo pia itakuwa inapita kwenye runinga yako kwenye huo mstari wa chini, na pia itakuwa inapita moja kwa moja kwenye runinga yako. Unaweza ukatutumia message wakati wote ukauliza swali ambalo linakutatiza. Sheikh mmoja hapa anasema salamu alaikum, mimi Abu Ibrahim nauliza biashara ya kununua na kuuza mazao zaka yake inatolewa vipi? Biashara ya kuuza na kununua mazao zaka yake inatolewa vipi?
Swala la biashara, japokuwa yeye ameegemeza biashara ya mazao, zaka ya biashara itakuwa, yani jawabu ni kwamba linaingia katika zaka ya biashara, iwe ni biashara ya mazao, iwe ni biashara ya mifugo, iwe ni biashara ya vifaa vya ujenzi, vifaa vya magari, aina yoyote ya biashara, zaka yake ipo kisheria. Na msingi wake ni vipi? Ni kwamba yule ambaye ni mfanyabiashara, kabla ya kuanza kujua anatakiwa atoe kiasi gani katika biashara yake, ni la kwanza afahamu kwamba je, biashara yake imefikia kuwa na mtaji ambao una kiwango cha kutolewa zaka. Hili ni la kwanza, kwa sababu Kama hauna mtaji uliofikia kiwango cha kutoa zaka, pia hautokuwa na haki au hutokuwa na uwajibu wa kutoa zaka.
Ndio.
Na vipi utafahamu kwamba biashara yako imekuwa na kiwango cha kutolea zaka?
Cha kutolea zaka.
Ni kupigia thamani kati ya mtaji wako na dhahabu. Kwa mfano tukadirie tu makadirio ya chini, dhahabu leo hii iuzwe gramu moja shilingi 100,000. Sina uhakika ni kiasi gani inauzwa sokoni gramu moja.
Ndio.
Sasa tujalie gramu moja ni shilingi 100,000. Inatakikana upige 100,000 mara 85 ambayo itakuja kama 8,500,000. Hii 8,500,000 ndio kiwango cha kwanza cha mtu kujulikana kwamba huyu anayo kiwango kinachoweza kutoa zaka.
Je, ni kwenye mtaji ama ni kwenye faida?
Ni mtaji.
Ni mtaji.
Sasa mtaji wenyewe huu unatakikana uzungukwe na mwaka.
Okay. Bila kupungua ile kile kiwango.
Mwaka bila kupungua kile kiwango. Hii ni hatua ya pili.
Umesema unajumlisha na ngapi ile gramu, bei ya gramu ya dhahabu alafu?
Gramu za dhahabu zinatakiwa ziwe 85.
Okay.
Tujue thamani yake.
Okay.
Thamani kama ni 100,000 mara 85.
Inajulikana, ndio.
Sasa nimekadiria leo hii inauzwa gramu shilingi 100,000 ya Kitanzania kwa mfano.
Kwa mfano ndio.
100,000 mara 85 inakuja kama 8,500,000 hivi. Hizi 8,500,000 ndo tujalie ni msingi wa kwanza kwa kiwango cha mtu kutoa zaka kwenye biashara. Huu ni mtaji kwenye pesa sasa. Huu ni mtaji. Sasa huu mtaji wa 8,500,000 unatakikana uzunguko na mwaka. Toka aanze kufanya hii biashara ana mwaka mzima. Akishamaliza mwaka kuna hatua ya tatu. Atizame kuna madeni ambayo yanatarajiwa kulipwa na kuna madeni ambayo yeye anayataraji kuyalipa. Akusanye gharama zote hizo na pesa ya msingi na ile ambayo iko kwenye bidhaa. Kuna ile ambayo inawezekana ipo haijatumika lakini bado iko kwenye bidhaa na nyingine iko kwenye bidhaa. Hizi zote azipigie hesabu. Akishapiga hesabu pamoja na faida, anatakikana agawanye kwa hesabu ya haraka haraka, agawanye kwa 40 hii pesa yote baada ya kuwa imeshatimia mwaka mzima.
Aha.
Kisha gawanya kwa 40, kitakachopatikana ambao tukigawanya kwa 40 inaweza kawa kama 210,000 na kitu hivi ya Kitanzania. Hichi ndicho ambacho anatakiwa atoe zaka kwenye hiyo biashara yake.
Kwa hivyo ili kujua kiwango kama kweli mimi mali yangu nafaa kutoa zaka, atachukua bei ya gramu ya dhahabu aijumlishe na 80 na 80
Anatakiwa ya dhahabu. Kwa sababu dhahabu ili itolewe zaka ni gramu 85.
85 ndio.
Ndio. Na ndio kiwango cha pesa. Kama unataka kujua mimi nina pesa kiasi fulani, nitajuaje kwamba mimi ninastahili kutoa zaka?
Okay. Yeah. Yeah.
Utapigia kwenye nini? Kwenye gramu za dhahabu.
Ndio.
Na gramu hizi ni ngapi? Ni 85. 85 ukizidisha, kama ni pesa unajua bei yake ni shilingi ngapi sokoni, hiyo bei sasa ya kila gramu ndio inatakiwa izidishe mara 85, unapata kiwango cha zaka ya pesa ambayo nayo unaizungushia kwenye mtaji wa biashara yako. Sasa baada ya kuwa umeshafikia hicho kiwango, kuna sharti ya kuzungukwa na mwaka. Ikishazungukwa na mwaka, sio tu imeshazungukwa na mwaka ndio unatakiwa utoe zaka, la. Kuna vitu vya kuvitizama, ikiwemo unatakiwa na utizame kuna madeni unaodaiwa katika hiyo biashara yako, kuna pesa ambayo iko nje kwenye mzigo, kuna pesa ambayo iko ndani, kuna pesa ambayo pia na wewe unadai. Vyote hivyo unatakiwa uvipigie mahesabu, alafu kisha baada ya kupiga mahesabu unagawanya upate 2.5, upate asilimia 2.5 ambayo inaitwa rubu'ul ushur, ni robo ya asilimia 10.
2.5. Okay. Ndio. 10. Okay.
Hii asilimia 10 katika mtaji wote unagawanya tena mara 4 ndio unapata 2.5. Hii 2.5 ndio unatoa kumpa nani?
Okay.
Maskini, au unatoa katika zile watu saba, mbea saba ambazo zinatakiwa zitolewe zaka ya mali.
Katika wale watu ndio. Sawa sawa.
Naam.
Okay. Shukran sana. Nadhani ndugu yangu umeweza kulielewa swali, kujibiwa swali lako vizuri kwa ufafanuzi zaidi. Shukran sana Sheikh. Kijana mmoja hapa anasema, mimi nimempenda binti wa Kikristo na akakubali kabisa kusoma dini na kubadili dini, lakini anasema kwa mazingira ya kwao hapo ni magumu kufanya hivyo.
Jazakallah. Naam. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Anasema ni muoe, mambo yote hayo atafanya akiwa kwenye ndoa. Ni muoe kwanza, kisha alafu ndo masala mengine ya dini yatafuata. Lakini uwezo wa kumuoa ninao, alhamdulillah. Shida Mazingira ninayofanyia kazi, namaanisha makazi ninayoishi, kujifundisha dini ni vigumu sana. Otherwise nihamishwe niende mjini. Sheikh, naomba nisaidie mimi nifanye nini, na natamani kuoa na tayari mwenye kashapenda binti asiyekuwa Muislamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza swala la kabla sijajibu hili swali la huyu ndugu yetu, ni mpe tu nasaha na ushauri kuhusu kumwoa binti asiyokuwa na Muislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuhusia vijana wa Kiislamu alisema na akatoa angalizo, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke anaweza akaolewa kwa mambo ya katika moja ya sifa nne, lakini katika hizo sifa nne ametaja ya mwenye dini, fadhfar bidhati dini tarbati yadaka, chagua yule mwenye dini, kwa maana hapa dini sio dini yoyote, ni dini ya Kiislamu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Ndio. Ndio.
Hilo ndilo alilotuhusia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa kijana yeyote wa Kiislamu anatakikana cha kwanza anapotaka kuoa asiangalie zaidi shepu ya mwanamke, wala asiangalie zaidi mali ya mwanamke, wala asiangalie kile cheo alichonacho mwanamke, atizame ile dini yake, kwa sababu hivi vingine vyote vinaweza vikatoweka kwa wakati mfupi. Kama ni mali anaweza kufilisika, kama ni shepu inaweza kabadilika, kama ni cheo mtu anaweza kikaondoka, kama ni yani vile vitu ambavyo vinaweza vikatoweka hivi vya mwanzo, lakini dini ni kitu ambacho hakiondoki.
Ndio.
Hilo ndilo ambalo anatakiwa kijana yote wa Kiislamu atizame, mchumba anayetaka kumchagua awe ni mwenye dini, na dini ni nini? Uislamu.
Ndio.
Nirudi katika swali lake. Uislamu, Allah tabaraka wa taala ametuhalalishia kuwaoa wanawake wa Kiyahudi au Kinasara. Katika Qur'ani Allah tabaraka wa taala anasema, al-yawma uhilla lakum tayyibati wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanati minal mu'minat wal muhsanati minal mu'minat wal muhsanati minal ladhina utul kitaba min qablikum idha ataytumuhunna ujurahun. Samini fasiri hichi kipengele cha mwisho, na wale wenye kujihifadhi katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, kwa maana Mayahudi na Manasara, pale mtakapokuwa mmewapa ujira wao kwa maana ya mahari.
Manaswara. Ndio.
Hapa katika hii aya Allah tabaraka wa taala amehalalisha sisi kuwaoa wasiokuwa Waislamu katika Mayahudi na Manasara peke yake.
Manaswara. Ndio.
Sharti aliyoitoa Allah tabaraka wa taala, wal muhsanati. Al muhsana kwa maana ni mwanamke mwenye kujihifadhi, ni mwanamke ambao hana maboyfriend ambao anafanya naye zina, wala hana tabia chafu katika maadili. Hii ndio sharti kubwa ambayo Allah tabaraka wa taala ameiweka katika Waislamu kuwaoa hawa ambao sio Waislamu.
Ambayo imewekwa.
Sasa kwa kijana huyu ambao anazungumzia huyu aliyempenda, ameonyesha kwamba kuna vipingamizi ambao hata yeye mwenyewe ameviona. Sisi tunachokihitaji nini? Malengo ya ndoa, aoe ili aweze kupata kizazi bora ambacho kitakuwa na dini, ambacho kitakuwa na tabia ya Kiislamu, ambacho kitafuata maadili ya Uislamu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal ummu madrasa, na siku zote katika Uislamu mama ndiye chuo, ndiyo madarasa, ndiyo shule ambayo itawafunza hawa watoto unaowazaa wewe mwanaume na huyu mwanamke. Sasa kama hana dini, hawa watoto ina maana watakuwa na dini ya nani? Ya huyu mama ambaye ndio mwalimu wa wanao. Ni hatari mno, si haramu, lakini ni hatari mno mwanaume akaoa mwanamke ambao hawezi kuja kuwatengeneza watoto katika maadili ya dini yake. Uislamu unaruhusu kuwa mwanamke asiyekuwa Muislamu, kwa maana Myahudi na Mnasara, lakini kwa masharti yapi? Na ndio maana baadhi ya wema waliotangulia ikiwemo Umar bin al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu wa arda, yeye alikuwa anachukizwa mwanaume wa Kiislamu kuoa binti asiyekuwa Muislamu kwa Mayahudi na Manasara. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaangalia jamii ya Kiislamu itatengenezwa katika muundo upi. Niliwahi kumsikia mmoja kati ya watu fulani anasema jamii ya Kiislamu siku hizi imekuwa chotara. Chotara vipi? Baba Muislamu, mama sio Muislamu.
Sio Muislamu.
Kuna uchotara hapa wa kimaadili na wa kidini. Katika baadhi ya maadili ana maadili ya Kinasara na baadhi ya maadili ana maadili ya Ya Kiislamu, na asilimia kubwa anakuwa na maadili ya Kinasara kwa sababu aliyemlea ni nani?
Mama.
Mwenye maadili ya Kinasara. Kwa hiyo baadhi ya familia ni chotara, dini zao ni chotara. Chotara zimechanganyika Uislamu na ima Uyahudi na Unasara, na hili ni janga la jamii ya leo.
No.
Inawezekana pia ni Waislamu kwa Waislamu, lakini kwa kuwa hawana ile elimu ya dini pia nao wamekuwa ni chotara. Inawezekana huyu binti alikotoka kaleleka katika mazingira ambayo si ya Kiislamu sana, jamii iliyopo ni imechanganya maadili, naye akija katika kulea familia yake anakuwa anailea katika mazingira ya uchotara chotara. Sasa nasaha yangu na jawabu kwamba asimuoe huyu binti, atafute binti wa Kiislamu, atajiokoa yeye na ataokoa.
Sasa ila shekhe huyu binti amekubali kuingia katika dini ya Kiislamu, lakini amesema baada tushaoana mimi nitaingia na nitasoma dini ya Kiislamu, yuko tayari.
Naam, naam. Kaweka hilo sharti, na hilo tumeliona katika jamaa wengi ambao wameweza kuoa katika stahili. Wameoa katika stahili hii, mwisho wa siku wale mabinti wanakuja kuwateka wale wanaume.
Au inakuwa ni
Kwamba ni tofauti walichokiahidi mwanzo. Mwanaume, binti anakuwa anaondoka na wale watoto anaenda kanisani, si tulielewana bana. Na leo hii tumesimamiwa na serikali ambayo yenyewe haina dini. Ukienda hata mahakamani wakwambia nyinyi mlikubaliana, ndoa yenu ilikuwa na msingi huu tokea mwanzo. Kwa hiyo kila mmoja na maamuzi yake.
Okay.
Huwezi ukaja sasa Muislamu anatakana khudhu hidhrakum, au awe na tahadhari saa zote na awe ni mwenye kutizama mbele zaidi.
Kwa hivyo je, iwapo atamsilimisha kabla ya ndoa haina tatizo?
Kama atamsilimisha mwanzo kabla ya hiyo ndoa inatarajiwa, lakini si 100%, kwa sababu wapo pia waliosilimu na bado wakarudi.
Ya kabla ya ndoa
Sasa kwanza mtu asisilimu kwa ajili ya ndoa. Si mwanaume asisilimu kwa ajili ya ndoa, wala mwanamke asisilimu kwa ajili ya ndoa. Asilimu kwa ajili ya kuifuata dini ya Uislamu.
Okay.
Hilo ndilo la kwanza. Ndoa ije baada ya kuwa mtu ni Muislamu.
Sawa sawa.
Ndoa, nirudie, ndoa ya Muislamu kumuoa asiyekuwa Muislamu, Yahudi na Mnasara, hawa watu wawili ni jaiz, lakini kwa haya masharti.
Awe mwanamke mwenyewe ni amejistiri.
Awe mwanamke ni mwenye kujihifadhi, si mzinzi na wala si msherati. Hilo ni la kwanza.
Sawa sawa.
Pili, asiwe na uadui na Uislamu.
Okay.
Tatu, asije awe na dhamira mbaya na huyu mwanaume kuja kumbadilishia wanaye.
Anaweza akatekwa.
Wapo wengi wametekwa, na hili ambalo tunaliona. Naam.
Sawa sawa. Naam. Shukrani sana. Nadhani umeweza kupata jibu lako mtazamaji kwa swali ambalo umeweza kuniuliza. Mmoja mwingine hapa anauliza, assalamu alaikum. Kama mume ni mlaji miraa ama mirungi, ni mlaji miraa sana, kisha mke akaamua kumshtaki kwa kadhi kudai talaka, kisha mume akaamua asishtaki, lakini wawekeane mkataba kuwa akila miraa ni talaka.
Naam.
Mke akakubali, sawa, akakubali. Baadaye mume akavunja mkataba na akala miraa. Je, talaka imepita au hakuna talaka ya aina hii?
Kabla sijaenda kwenye pointi, naam.
Lakini Sheikh, jibu hili tuje kulijibu baada ya mapumziko. Na shirika tupate mapumziko mafupi kisha turudi tena huko tukisubiri message zingine zingie.
Shukran sana.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi ili kuendelea na ratiba yetu ya vipindi ya maswali ambayo mmeuliza kupitia kurasa mbalimbali ama mitandao ya kijamii. Tukutane baada ya mapumziko.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Kwa sababu dini yetu ya Kiislamu pamoja na maadili yetu yanaendana na wakati na inatupelekea kufanya maamuzi pamoja na kumtegemea Allah. Tunawaletea jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa idhini ya Allah. Daima osha ama nawa mikono yako na uso wako kila wakati unapopata nafasi. Jaribu kuepuka sehemu zenye msongamano mara kwa mara. Jiepushe kushikashika vitu ambavyo vinashikwa na watu wengine kila mara. Weka nafasi ya kutosha baina yako na wale unaozungumza nao ana kwa ana. Kabla ya yote haya, usisahau kusoma na kuzielewa aya na hadithi katika dua alizokuwa akizisoma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
الله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
أعوذ بالله وقدرته من شر ما ذرأ وبرأ. اللهم إنا نعوذ بك من الجذام وسيء الأسقام. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life. Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Fatawa Mitandaoni, ambapo tunajibu maswali yenu ambayo mmeweza kuyauliza kupitia njia mbalimbali za mitandaoni, ambapo tumeweza kuziorodhesha hapa na kuzijibu na Sheikh wetu Sheikh Hamza. Naam Sheikh, kabla kuna mapumziko, kuna swali ambalo niliweza kuliuliza, naomba nilisome tena kwa ajili ya watazamaji. Assalamu alaikum. Kama mume ni mlaji miraa ama mirungi sana, kisha mke akaamua kumshtaki kwa kadhi kudai talaka, kisha mume akaamua asishtaki, yani wakaelewana kwa hakuna kwenda kwa kadhi, lakini waekeane mkataba kuwa mume akila miraa ni talaka, mke akakubali. Baadaye mume akavunja mkataba na akala miraa. Je, talaka imepita au hakuna talaka ya aina hii?
Bismillah, alhamdulillah. Kwanza hii inaitwa at-talaqu al-muallaq, talaka ambayo imefungamanishwa bisharti na sharti, na endapo sharti hii ikapatikana, talaka hii inatokea bila shaka.
Ndio.
Kabla ya kuingia kwenye hii kujibu hili swali, kwanza wanandoa mara nyingi wasipendelee kupelekana mahakamani kwa makosa ya kibinadamu. Mtu kula miraa ni maasi, yaani ni maasi ambayo mtu huyu hatakiwi kuhukumiwa na mahakama zaidi, bali anatakikana atengenezwe kimaadili zaidi. Kwa maana kama ni kumrekebisha, anatakikana apate nasaha za haya maasi ambayo anayafanya ya kula miraa. Kama ni mashehe au wanafamilia wamnasihi huyu mtu, na ipatikane sababu za kimakusudi kabisa kumwepusha na hili janga. Pili, ikishindikana sasa tunaweza tukafuata hatua zingine za pili. Sasa tujalie kwamba walikubaliana wakaandikiana mkataba, almu'minuna inda shurutihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waumini huwa wanatakikana washikamane na sharti zao. Hawa wamekubaliana, bwana, mimi nitakapoendelea tena na kula mirungi au miraa, talaka imetoka. Basi akisha kurudia tena automatiki imeshatoka hiyo talaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu, jidduhunna wa haziluhunna jiddun. Ukweli wake ni ukweli na utani wake pia ni nini? Ni ukweli. At-talaq, talaka, warajaa, waridda. Talaka, kurejea na kuritadi. Haya mambo hayana utani. Ukweli wake ni ukweli na utani wake pia ni utani. Akisema mtu bwana, mimi Ukitoka nyumbani kwangu saa fulani, akamwekea mume akamwekea sharti mke wake, akaifungamanisha na talaka sharti hii, akaja akatoka huyu mwanamke, ndio imeshakuwa ni talaka. Hii ni kauli ya jumhurul ulama. Tena madhhabul arba, al-Ahnaf, Shafi'ia, Malikia, Hanabila, wote wanaonelea kwamba talaka hii tayari imeshatoka. Sasa watu wasiwe na mchezo katika maisha ya ndoa kwa kuwekeana masharti kwenye nini?
Kwenye masala ya talaka.
Kwenye masharti. Yani asifungamanishe kukosea mtu kwenye kitu kwenye ndoa akalifungamanisha kwenye nini? Kwenye talaka. Kwa sababu talaka maratan. Talaka ni mbili tu. Sasa makosa ya kibinadamu yako mangapi? Mpaka wewe kila kosa ulirekebisha kwenye kulifungia kwenye nini? Kwenye talaka.
Okay.
Hili ni kosa juu ya kosa.
Sawa sawa Sheikh.
Sasa huyu kama amefanya hivi ameshamwacha huyo mke.
Ya kwanza ishapita, kama ni ya kwanza.
Ishapita kama ni ya kwanza, na kama ni ya pili ishapita. Imeshakuwa inangojewa ile ya mwisho ambayo ndio hakuna tena kuja kurejeana.
Ya mwisho. Okay, sawa sawa. Shukrani sana.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, nadhani umeweza kulisikia swala hilo. Sheikh, kuna swali lingine limekuja sasa hivi kama lile la kwanza, lakini huu sasa ni kijana na sio Muislamu, lakini anatufuatilizia.
Ndio. Ndio.
Anasema, samahani Sheikh, kuna dada nimempenda.
Ndio.
Sasa yeye ni Muislamu, alafu mimi ni Mkristo. Kwenye message yake anataka mimi nisilimu, kama haiwezekani tuishi kila mtu na dini yake, kila mtu na dini yake.
Kristo. Naam. Lakini
Je, inastahili kuwa dini mbili tofauti ndani ya nyumba moja? Sheikh, naomba ushauri. Huyu ni ndugu yetu ambaye sio Muislamu lakini amependana na dada wa Kiislamu.
Ushauri ninachomshauri huyu jamaa, kwanza awe ni Muislamu, aupende Uislamu kwa kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Alafu pili, kama amempenda huyu binti ataenda kuposa. Swala la kukubaliwa na kutokubaliwa baada ya kuwa ni Muislamu liko mikononi mwa familia ya yule binti. Kwa nini tunamwambia asilimu kwanza? Kwa sababu sisi Waislamu tunaoa mabinti wa Kinasara, lakini wao hawastahiki kuwaoa mabinti wa Kiislamu. Kwa nini? Sisi tunakubali Isa bin Maryam ni mtume wa Allah.
Ndio.
Tunakubali Injili ni kitabu cha Allah. Na yeye hakubali Mtume Muhammad kwamba ni mtume wa Allah. Haikubali Qur'ani kama ni kitabu cha Allah. Tunapishana hapa. Lakini kwa nini sisi akija binti yao hawezi kukereka? Kwa sababu atasikia sisi tunamsifu Isa ibn Maryam kama ni mtume, tunampa heshima yake. Na kitabu cha Injili tunakipa heshima yake, japo kuwa hata kuna hayo maandishi ambayo yamo kwenye Qur'ani yamefuatiziwa na Qur'ani. Tuko pamoja.
Ndio.
Kwa hiyo tunamwambia yeye awe Muislamu kwanza, ndipo anaweza
Aje kwenye masala ya ndoa sasa.
ndipo anaweza kumuoa binti wa Kiislamu. Na tunamwambia binti wa Kiislamu si halali kuolewa na asiyekuwa si Muislamu.
Muislamu.
Naam.
Sawa sawa. Nadhani umeweza kusikia ndugu yangu katika swala ambalo umeweza kuliuliza sasa hivi kuhusiana na masala mazima ya huyo dada ambaye umempenda ambaye ni binti wa Kiislamu. Hairuhusiwi yeye kuolewa na wewe mpaka wewe utakaposlimu. Na Sheikh hapa amesema amekupatia sababu za wewe kuslimu. Kwa hivyo akili kichwani mwako Sheikh wangu. Angalia unafanyaje ili uhakikisha kwamba unaingia katika dini ya haki, dini ya Kiislamu. Sheikh mmoja hapa anauliza, mfano upo kwenye swala, unahisi unataka kupumua, katika mabano akaandika kutokwa na upepo.
Ndio. Ndio.
Sasa ukajizuia, asema ukazuilia, ukapumulia tumboni. Je, swala yako inaswihi au la? Huyu anaitwa Mama Salha kutoka Zanzibar.
Swala hili
Unairegesha ndani badala ya kutoa upepo, yani ndio swala lake.
kwanza ni makuruhu mtu akawa na swali ile hali ana haja. Hili la kwanza ni upande wa pili. Lakini mtu anaweza akahisi kana kwamba kuna kitu kinatoka na ile hali hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Au mara nyingine kuna kama mwili yani yote ni tafsiri ni kwamba kana kwamba kuna kitu kinatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha ahassa ahadukum fi batnihi shay'an, atakapohisi mmoja wenu katika tumbo lake kitu, maana fi maq'adihi, kana kwamba kuna kitu kinamtoka, fala yakhruju min almasjidi hatta yasma'u sautan au yajida rihan, asitoke msikitini kwa maana akaikata sala yake, isipokuwa mpaka apate moja ya vitu viwili, apate harufu au yajida riha au yasmau sautan, au asikie sauti ya kitu kinatoka.
Au sauti. Mm.
Ile kama mwili ume vibrate au umefanya nini, bado haiwi ni sehemu ya kwamba yeye ametokwa na uzu. Kwa sababu kuna hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ash-shaytanu yanfukh ala ahadikum, sheitani mara nyingine huwa anapulizia katika makalio ya mmoja wenu, na hii inatokana na kwamba kama haujauthibitisha udhu wako vizuri, kama sheitani anakuwa anakuchezea, na kama haujahudhurisha moyo wako vizuri wakati unaifungua swala yako, sheitani anaweza kukuchezea katika mazingira kama haya ya kukupuliza na ukahisi kana kwamba kitu kinatoka.
Mm. Mm. Mm.
Ukishahisi hivi, Mtume ametupa njia, ukadhania au ukashuku kwamba kuna kitu kinakutoka, basi fala takhruj min almasjid, usitoke kwenye masjid, kwa maana usitoke katika swala yako, uendelee na swala yako mpaka au upate uhakika.
Mm.
Na hapa tunapata ya kwamba ukisha kuwa na shaka katika ibada, ima kwa mfano hili la kutokwa na udhu, uhakika uliingia ndani ya swala na udhu, alyaqinu la yuzalu bishak, yaqini uliyokuwa nayo kwamba uliingia na udhu haiwezi kaondoshwa na ule wasiwasi utakaokujia baada ya kuingia ndani ya swala.
Naam.
Unatakikana uendelee na swala yako, umlani sheitani, kisha uendelee na hiyo swala yako.
Naam, swali letu ambalo litatufungia jamvi la leo kwa sababu naashiriwa kuwa muda umeisha.
Naam.
Mmoja hapa anauliza, naomba niulize, je, kama uliweka nadhiri zaidi ya tatu na umesahau unafanyaje?
Swali halijaeleweka kidogo, lakini tunaweza tukalipa tafsiri moja kati ya tafsiri mbili.
Ndio.
Ima amesahau kwamba yeye aliwahi kuweka nidhiri tatu, na hii itakuwa hana atakachokilipa. Yaani yeye anadhania kana kwamba aliwahi kuweka nidhiri na huku hakuweka nidhiri, akawa na wasiwasi.
Mm.
Kama hana uhakika huu, huyu hana chochote cha kufanya. Lakini kuna mwingine aliweka nidhiri tatu, sasa hajui ni ipi kati ya hizi tatu, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa kama ndio hivyo, huyu pia hawezi kufanya kile ambacho hana yakini nacho. Anachotakikana, anatakikana alete kafara ya mtu ambaye amefanya yamini na kuto kuitekeleza.
Okay.
Mtu aliyoapa kiapo kisha akashindwa kukitekeleza kiapo hicho, huyu anatakikana afanye moja ya mambo yafuatayo.
Mm.
Kwanza ni kulisha masikini 10, au kuwavisha, au kuacha mtumwa huru, au kufunga siku 3.
Okay.
Muda kuwa hajui ni ipi kati ya nidhiri aliweka nidhiri, atatoa zaka, atatoa sadaka mfano, atafunga siku 3 mfano, au ataenda kuhiji mfano. Sasa amechanganyikiwa, aliweka nidhiri ipi kati ya haya mambo matatu. Inabidi ayaache yote, anatakikana alete kafara
Okay. Ambayo ni kulisha maskini 10
moja. Atakia ima alishe masikini 10, awavishe masikini 10, au aache mtumwa huru, au afunge siku 3.
au awavishe au aache mtumwa huru siku 3. Naam, sawa sawa.
Naam,
Kabisa. Naomba tu nimalizie swala hili. Kuna misikiti imefungwa nchi mbalimbali. Mmoja anasema hii swala la msikiti kufungwa ni sawa katika dini?
ndio
Ndugu yetu anaitwa Abdul Samad kutoka Mombasa.
litakuwa sawa katika dini, kwa sababu dini hii inao wasomi na inaendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Kwa maana haijafungwa tu kwa maana ya uadui wa dini, imefungwa kwa maslahi.
Mm.
Na katika Uislamu tuna kuzuia madhara kunatangulizwa zaidi kuliko kujipatia faida. Mfano, watu kwenda msikitini kufanya ibada ni kupata thawabu na ujira mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Lakini imethibitika kwa vipimo vya madaktari ambao wame specialist katika udaktari kwamba maradhi yanaambukiza. Tutakapokwenda kujikusanya katika sehemu moja katika maeneo ambayo tayari umeshaingia huu ugonjwa, yatarajiwa mtajidhuru.
Ndio.
Kuswali ni faida na kuenda kuambukizana ni nini? Ni madhara.
Ni madhara ndio.
Sasa Uislamu unachotuambia kuzuia madhara kunatangulizwa zaidi kuliko
Faida.
kupata faida. Sasa katika maeneo ambayo imethibiti kwamba misikiti imefungwa, wanachuoni na mashehe wakubwa wamelikalia hili jambo kwa kufuata viegezo na kuangalia kwamba madaktari wanasemaje. Wameona kwamba kuna kuambukizwa, Inabidi wazuie madhara kuliko na kupata faida ya nini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia la dharara wala dhirara, hakuna kujidhuru wala kuwadhuru wengine.
Okay.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine kuonako na maradhi kama haya ametuambia mtakaposikia kuna maradhi sehemu msiende, na kama mko kwenye mji ambao umeshaambukizwa nyinyi msitoke.
Okay. Una maradhi usitoke.
Unaona? Na Mtume anasema asiende kwa mtu mwenye seha akaenda kumfuata mwenye maradhi.
Sawa sawa.
Unaona? Hizi zote ni dalili ambazo zinatupa mwongozo kwamba panapotokea mambo kama haya inabidi watu wawe na tahadhari kiasi gani.
Wachukue tahadhari.
Kwa hiyo
Hakuna tatizo kufunga msikiti.
misikiti imefungwa kwa mujibu wa taratibu za Kiislamu.
Sawa sawa Sheikh.
Haijafungwa kwa uadui au kwa watu kwamba wanapenda wakae nyumbani wasiende msikitini.
Sawa sawa. Kuna swali limekuja sasa hivi, anasema asalamu alaikum, naitwa Ali S Njama, niko Mtwara, naomba kuuliza swali. Kwa mfano mimi nimeoa mke nikafariki kabla sijamaliza mahari.
Ndio. Naam.
Je, watoto wangu wanaweza kulipia mahari hiyo kwa mama yao?
Naam, anaweza akamlipia kwa sababu ni deni pia. Katika sehemu ya madeni ambayo yanatakikana yalipwe ima kupitia mirathi ya huyu aliyefariki au ndugu zake wamlipie, wanaweza akamlipia au mke akamsamehe. Kwa sababu wala tansaul fadla bainakum, kuna fadhila nyingi zimepita hapa.
Okay, sawa sawa.
Anaweza kaamulia hii mahari sio lolote wala sio chochote, ni zawadi kama ambavyo yeye aliwahi kunipa zawadi nyingi, nasamehe na ikawa kwa Allah huyu mtu. Kuna hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hatoingia mmoja wenu peponi kama atakufa akiwa na deni la mahari ya mke wake.
Ana deni.
Na kuto kulipa deni la mahari ni kitu adhimu sana.
Okay.
Waislamu wanatakikana walipe mahari za wake zao.
Sawa sawa.
Inaweza ukafa muda wote unadaiwa, na Mtume anatuambia huwezi ukaingia peponi kama hujalipa mahari ya nani?
Ya mke wako.
Ya mke wako.
Sawa sawa. Swali lingine hapa la mwisho, naitwa Abdul Jawadi Juma, anasema nataka nisome dini lakini kazi ninayoifanya inaninyima nafasi kuanzia saa 1 asubuhi, kuanzia saa 12 asubuhi yani alfajiri mpaka saa 3 usiku ndio natoka kazini.
Naam.
Nifanye vipi?
Subhanallah, anatakikana mtu huyu aitangulize nini? Dini yake kuliko kazi yake. Kwa sababu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, laisa illa liya'malun. Allah amewaumba majini na wanadamu si wafanye kazi, illa liya'budun, isipokuwa apate kumwabudu Allah. Kazi ni kitu cha pili baada ya kuwa wewe ni unamwabudia Allah.
Unamwabudu Allah tayari.
Ima aangalie kazi nyingine, au alazimishe kupunguza kazi zake, au siku za weekend ambazo anapumzika aweze kufanya kazi ya kumjua Mola wake.
Okay.
Na hivi ni vitu ambavyo kuna elimu tunaita ya lazima na ile ambayo ni ya fardhu kifaya. Elimu ya lazima ni kuyajua yale mambo ambayo kila siku unatakiwa nao yafanye. Kwa mfano, unatakiwa na uswali. Kwanza kabla ya yote mjue Mola wako, mjue mtume wako, ujue dini yako. Hivi vitu vitatu kwa Muislamu anatakiwa kuvikosa. Yeyote yule, kwa umri wowote ule, anatakiwa amjue Mola wake ni nani, amjue mtume wake ni nani, kisha ijue dini yake. Huwezi ukawa Muislamu umjui Allah, ile ni kitu ambacho hakiwezekani. Huwezi ukawa Muislamu umjui mtume wako ni nani, na huwezi ukawa Muislamu hujui dini yako ni ipi. Hivi ni vitu vya tatu. Kisha yale mambo ambayo anatakikana wafanye kila siku ambayo ni ya lazima. Swala tano ni lazima kwa kila Muislamu, mwanamume na mwanamke, ajue kuswali, ajue swala yake ya kila siku, dhuhuri, asr, maghrib, isha, subuhi, anatakikana aziswali vipi.
Okay. Lazima ajue kuswali. Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo atafute kwenye kazi yake, ima apunguze nyakati za kazi, au apunguze masiku ya kazi, au abadilishe kazi, kwani fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mwezavyo, lakini pia mkimcha Allah, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
Mastata'tum. Ndio, sawa sawa.
Riziki iko mikononi mwa Allah. Utakapomcha Allah, Allah atakupa njia nyingine na atakufanyia wepesi katika maisha yako kwa namna utakavyomkusudia Allah tabaraka wa taala.
Naam, shukran sana Sheikh Hamza.
Jazakallahu khair.
Kwa kweli watu wengine naona bado mnapiga simu kupitia WhatsApp. Msipige simu kupitia WhatsApp jamani. Leo kipindi hiki kila Jumatatu ni kwa ajili ya wale ambao hawawezi kupiga simu katika vipindi vyetu vya Uliza Ujibiwe. Kwa hivyo usipige simu WhatsApp. Sisi unatutumia message alafu sisi tunakujibu kupitia live. Kwa hivyo Nawashukuru sana wale wote ambao wameungana nasi. Maswali ni mengi na bado mengine yanaingia Sheikh, tutakuja kuyamalizia Jumatatu.
Naam.
Kwa hivyo vipindi bado viko, mpenzi mtazamaji, katika Uliza Ujibiwe, lakini iwapo hauna haraka na swali lako, basi kila Jumatatu tutakuwa hapa kujibu maswali haya ambayo yanatoka mitandaoni sehemu tofauti tofauti, sio WhatsApp tu, mpaka Facebook, mpaka Instagram, Twitter, kokote kule ambapo watu wanatufuatilizia, basi jua kwamba tutaenda kule na tutajibu maswali yako.
Inshallah.
Kufikia hapa tuna la ziada. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mema yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nimshukuru Sheikh wangu Sheikh Hamza kwa kujumuika nasi katika usiku huu wa leo na kujibu maswali ambayo amekuja kupitia mitandao ya jamii. Na kushukuru wewe mpenzi mtazamaji kwa kutenga muda wako na kwa kutufuatilizia, na wale ambao wametuma maswali yao, Allah wajaze kheri sana, na natumai mmeweza kupata majibu yale ambayo tumeyafikia maswali, na wale ambao wametuma kuchelewa ikawa hatuwezi kuyauliza maswali yale, usikate tamaa, inshallah Jumatatu ijayo tutaanza nayo na tutaendelea na maswali mengine. Kufikia hapa tuna la ziada. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.